بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. المجلس الثالث، مجلس يتاتو، عن الترغيب في صيام عشر ذي الحجة، pendekezo la kufunga siku 10 za Dhulhijja al-awwal, wa yawmi Arafa, na siku ya Arafa, wa takbiri Allah azza wa jalla, na kumkabiri Allah azza wa jalla fil ashri, katika masiku 10. Baada alhamdulillah, nasema amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-fudala, sallamakum Allah, faqad sahha عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال عن أيام عشر ذي الحجة الأولى، imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye amesema kuhusiana na yale masiku 10 ya Dhulhijja ya mwanzo, ma min ayamin al-amalu as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna katika masiku amali njema inapendeza kwa Allah kuliko masiku haya 10. Wal-amalu as-salih almadhkuru fi hadha alhadith aam, na amali njema iliyotajwa katika hadithi hii inajumuisha amali zote. Fayadkhulu fihi siyam, inaingia ndani yake funga, li'annahu min al-a'mali as-salihah, kwa kuwa funga nayo ni katika matendo mema, bal huwa min afdaliha, bal ni katika bora yake, wa akidiha, na yalotiliwa mkazo zaidi, wa a'dhamiha ajran, na ambayo ina ujira mkubwa zaidi. Qala wa akthariha ib'adan 'anil ma'asi, na ambayo ni yenye kumweka mtu mbali zaidi kuliko ibada nyingine katika maasi. Wa ashaddiha jalban li khushu'i alqalb, na ambayo yenye kuvuta zaidi ile khushu'i ya moyo, wa riqqati at-tab'i, na ulaini wa tab'i, wa husni al-akhlaqi, na uzuri wa tabia, wa inshirahi sadri, na kukunjuka kifua, wayadfa'u sahibahu lilmazid min as-salihati, na inamsukuma mtu wake afanye ziada katika mambo mema, katika mambo ya khairi, katika mambo mema, katika mambo ya khairi. Kwa hiyo funga ni katika amali njema ambayo Mtume sallam ametaja amali njema katika masiku haya inakuwa ina ujira mkubwa zaidi. Qala, anasema wa ila sunniyati siyami al-ayyam at-tis'a al-ula min shahr dhil-hijja, na katika usunna wa kufunga siku 9 za mwanzo za mwezi wa Dhul-Hijja, dhahaba al-a'immatu al-arba' wa ahlu al-hadith wa-dhahiriyya wa ghayruhum min ahli al-ilm, wamekwenda maimamu wanne na ahlu al-hadith na dhahiria na wengineo katika ahli al-ilm wamekwenda katika mlengo huo, na zipo kauli za baadhi ya wanavyuoni wengine wanasema haikuja dalili ya mkato moja kwa moja juu ya kufunga kwake, lakini amal njema inaingia katika funga kama anavyotaja Sheikh. Wa afdalu yawmin yusamu li ghairi al-hujjaj min hadhihi at-tis'a ayyam wa aktharuha ajran yawm Arafa, na bora ya siku inayofungwa kwa wasiokuwa mahujaji katika masiku haya 9 na ambayo ujira wake ni mkubwa zaidi ni siku ya Arafa, wal yawm at-tasi ni siku ya 9, kwa kile kilichosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, funga ya siku ya Arafa na taraji kwa Allah itafuta madhambi ya mwaka ulioko kabla yake na mwaka ambao utakokuja baada yake. Mtu akifunga funga hii ujira wake ni huo, inafuta madhambi ya mwaka uliotangulia na mwaka unaokuja, yani jituni batil kabair kama ilivyokuja katika aya au katika hadithi za Mtume ma maanahu. Qala wa amma al-hajj fal-afdal fi haqqihi inda akthar al-ulama tarku sawmi yawm Arafa hatta yataqawwa ala a'mal al-hajj. Ama hujaji kilichokuwa bora katika haki yake mbele ya wengi katika maulama ni kuacha kufunga siku ya Arafa mpaka apate nguvu katika yale matendo ya hija, lianna tarka siyamihi fi alhajj huwa fi'lu an-nabi, Kwa kuwa kule kuacha kufunga kwake siku hiyo kwa aliyekuwa hija ni tendo la Mtume, wa fi'lu Maimuna radhiyallahu anha, na ndiyo tendo lilofanywa na Maimuna mke wa Mtume, Allah amridhie. Maimuna wa fi'li Maimuna radhiyallahu anha anna an-nasa shakaw fi siyami an-nabi sallallahu alayhi wasallam yawm Arafa, watu walishtakia katika funga, walishtakia kufunga ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Arafa. Fa arsalat ilayhi bihilabin wa huwa waqifun fi almawqif fashariba minhu wan-nas yanzurun, akampelekea chombo au gilasi au kitu ambacho ndani yake kina maziwa, naye Mtume alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa, akanywa katika chombo hicho na watu wakawa wanamtizama. Kadhalika imethibiti kwa Ibn Umar radhiallahu anhu kwamba alikuwa anasema hajajtu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam falam yasumhu, mimi nilihiji pamoja na Mtume, Mtume hakuifunga siku hiyo. Wa hajajtu ma'a Abi Bakr falam yasumhu, wa hajajtu ma'a Umar falam yasumhu, nikahiji pamoja na Abu Bakar hakuifunga, nikahiji pamoja na Umar hakuifunga. Wa hajajtu ma'a Uthman falam yasumhu, na nikahiji pamoja na Uthman hakuifunga. Wa ana la asumuhu wala amuru bihi wala anha anhu, na mimi sifungi wala siamrishi mtu afunge wala sikatazi. Kwa hiyo kwa aliyekuwa katika viungo vya ibada ya hija, kwake yeye akithirisha amali njema na hasuniwi kwake yeye kuifunga siku ya Arafa. Wa'lamu saddadakumullah anna min jumlati al-ibadat allati yajduru an nahtamma biha ayyam al-ashr shadid. Fahamuni ndugu zangu wa Kiislamu kwamba katika jumla ya ibada ambayo inatakikana sisi tuzipe umuhimu katika haya masiku 10 ni ibada nyingi. Wanatazawada minha kathira wanusari'u ilaiha hathitha, na tutachuma masrufu ndani yake mengi sana, faida nyingi sana, na kukimbilia amali hizo kwa jitihada iliyokuwa ya haraka. Hadhihi alibadatu, katika ibada hizo ambazo nitakana watu wazidumishe na wazihifadhi na wazichunge na wazikimbilie katika masiku haya ya khairi, masiku yaliyokuwa bora. Katika ibada hizo almuhafadhat ala salati alfaridha, jambo la mwanzo ni kuhifadhi sala ya faradhi fi awqatiha, katika nyakati zake, wa ma'a aljamaa, pamoja na jamaa, walhirs ala alnawafil, na kupupia juu ya sunna kasunani rawatib wa salati duha wa sunnati alwudu'i wa qiyam al-layl wal-witri, kadhalika qabliya na ba'diya, na sala ya duha na sunna ya udhu na qiyamu al-layli na witri. Thaniyan al-iktharu min tilawati al-Qur'an, ukithirisha kuisoma Qur'an. ومن قوي على ختمه في هذه العشر مرة فأكثر فقد أسدى إلى نفسه خيرا كثيرا. Yule ambaye au kabira atakaye kuwa na nguvu ya kuihitimisha katika masiku haya zaidi ya mara moja, mara moja au zaidi, atakuwa amejifanyia khairi nyingi katika nafsi yake. Kadhalika al-iktharu min as-sadaqati ala al-fuqara, kukithirisha kutoa sadaka kwa nani? Kwa maskini. Kukithirisha kutoa sadaka kwa maskini, mtu awe anapupia katika jambo la kutoa sadaka kuwapa wanyonge wale maskini ambao hawajiwezi. Wa fi sairi turuq albirri, na katika baki ya njia za khair, wa i'anati almuslimina wa tafriju kurabihim, na kuwasaidia Waislamu na kuwapa faraja katika yale matatizo ambayo wako nayo. Khamisan, jambo la tano, takbiru Allah azza wa jalla fi sairi alawqat, kumkabiri Allah azza wa jalla katika nyakati zote, walikthar minhu, na kukithirisha. Na kabla hili jambo la tano, jambo la nne ni aliktharu min dhikri llahi wa duaihi, kukithirisha katika kumtaja Allah na kumuomba, wa tasbihihi, na kumsabihi, wa tahmidihi, na kumhimidi, wa istighfarihi fi sairi alawqati, na kumtaka msamaha katika nyakati zote. Kadhalika jambo la tano tuliliona ni Muislamu kujitahidi katika jambo la kumkabiri Allah azza wa jalla katika nyakati zake zote na kukithirisha ma'al jahri bihi, pamoja na kudhihirisha hili, kukithirisha na kudhihirisha kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Wa ala takbiri fi ayami al-ashri Jara amalu sahaba radhiyallahu anhum, na kule kumkabiri Allah azza wa jalla katika masiku haya pamepita matendo ya masahaba Allah aridhie, wa talamidhatihim min at-tabi'ina, na wanafunzi wao, ndio mwenendo wao ulivyokuwa, matendo ya masahaba na wanafunzi wao katika matabi'ina. Fasaha anna Ibn Umar wa Abu Hurairah radhiyallahu anhuma kana yakhrujani ila as-suq, walikuwa wakitoka kwenda sokoni, fi ayami al-ashri, katika masiku haya 10, yukabbirani, wakileta takbira, wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima, na watu wakifata takbira zao. Kadhalika imekuja kwa Maimun ibni Mihran tilmidhi sahabi rahimahullah, anasema adraktu an-nasa wa innahum la yukabbiruna fil ashr hatta kuntu ushabbihu bil amwaj min kathratiha. Anasema adraktu an-nasa, nimewadiriki watu, wa innahum la yukabbiruna fil ashr, na hakika wao walikuwa wakileta takbira katika masiku haya 10 wakifanya ibada. Hatta kuntu ushabbihu bil amwaj min kathratiha, mpaka na fananisha zile takbira na amwaj kama mawimbi hivi kutokana na wingi wake. Yani watu walikuwa wakikithirisha katika kuleta takbiri katika masiku haya 10. Hatta kuntu ushabbihu bil amwaj, mpaka nilikuwa zile takbira nazifananisha na mawimbi yale ya bahari yale, min kathratiha, kutokana na wingi wake. Illa annahu la yukabbaru fi hadhihi al-ayyam ba'da as-salam min salati al-fariidha, isipokuwa nukta msingi ndugu zangu watu wafahamu, takbira haziletwi katika masiku haya baada ya salam, mtu anapomaliza sala ya fardhi, lianna at-takbira alladhi yakunu ba'da salati al-fariidha inma yabda waqtuhu li ghairi al-hujjaj, takbira ambazo zinakuwa baada ya sala za fardhi si vinginevyo inaanza wakati wake kwa wasiokuwa mahujaji, min fajr yawmi Arafa ila salati al-asri min akhir ayyam at-tashriq, tokea alfajiri ya siku ya Arafa mpaka sala la asiri katika masiku ya mwisho ya ayyam at-tashriq, thumma yuqta, kisha zinaachwa. Sadisan, jambo la sita, al-ihtimam bibirri alwalidain, kutilia umuhimu jambo la kuwafanyia wema wazazi, wasilatul arham, na kuunga ukoo, wal ihsani ila al-khalqi, na kuwafanyia wema viumbe, wa husni aljiwar, na ujirani mwema, wa tarki adhiyati nnas, na mtu kuacha juu ya kuwaudhi watu. Sabian, jambo la saba, atafaquhu fi din, katika mambo ambayo yanahimizwa katika masiku haya ndugu zangu ni kujifunza, kutaalamika, kutafuta elimu ya dini, walihtimam bil ilmi shar'i, tafaquhu fi din, na kuipa umuhimu elimu ya kisheria, hifdhan wa taalluman, kwa kuhifadhi na kujifunza, wa da'watan, na kwa kulingania, la siyama ahkam hadhihi al-ashr, hasa hasa hukumu za masiku haya 10, wa ahkamu al-Eid, na siku za Eid hukumu zake, wa ahkam al-udhiya, na hukumu za udhiya, wa ahkam al-hajj, na hukumu za hija, liman aradahu, kwa yule ambaye anayetaka. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi Muislamu ntikana atilie umuhimu katika masiku haya yaliyokuwa bora, masiku matukufu, masiku mema ya Dhulhijja. Nafa'ani Allah wa iyyakum bihadhihi alkalimat. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.